Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Leo tuko tarehe 26 upambaukio wa 27 ambao tunataraji pangine itakuwa katika witri ya Lailatul Qadri insha Allah taala. Pamoja na kwamba Lailatul Qadri atakaitafuta katika autari zote za mwisho, kumi la mwisho, yani 21, 23, 25, 27 hadi 29. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu ambao yataka ijenge katika nafsi zetu uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zimepita kwa kasi kiasi kwamba sote tukubali kwamba Ramadhani hii imekwenda kwa haraka sana. Yale ambayo ni nasiha ningependa kuitoa kwa umma, yataka mambo saba tuyafikirie kama umma. Jambo la kwanza, tufikirie kwamba sisi ni umma, lazima tujenge imani zetu kwa kufanya ibada kwa wingi. Tujenge maarifa yetu mazuri kwa kusoma dini yetu kisawasawa. Tufuate manhaji ya sawa, Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume. Tujijenge na tabia njema, kwa sababu Mtume amekuja kukamilisha tabia njema. Tuwe na mshikamano, na hili la mshikamano, yale mane yaliyotangulia lazima yatangulie, ndipo patikane mshikamano. Na tukipatikana mshikamano tutapata uchumi mzuri na tutapata uongozi mzuri. Hii ndio nasiha ama kwa watu wa Nakuru kwa usiku huu wa leo. Lakini kwamba vile ni usiku ambao tunataraji tupate Lailatul Qadri. Bi Aisha alimuuliza Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, je, nikihisi kwamba leo ni usiku wa Lailatul Qadri nifanyeje? Akamwambia useme Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hii ndio dua alifundisha Mtume salawatullahi wasalamu alayhi kwa mtu anaohisi kwamba ameingia katika Lailatul Qadri. Mbele yetu baada ya masiku machache kutakuwa ni Eidul Fitri. Kwa hivyo zakatul fitri ni muhimu tukumbuke kutoa zakatul fitri, na kila zakatul fitri ni kila aliyefunga, si zaka za kutolewa na matajiri, ni mtu mwenye chakula siku ile ya Idi na usiku wake, basi kilichozidi lazima akitolee, atoe zakatul fitri. Na zakatul fitri ni chakula kinacholiwa pahali kwa khiari yao watu. Jambo lingine, nasiha nyingine kwa haraka haraka ni kwamba siku ya Idi tujitahidi kutoswali viwanjani ili tuweze kuleta ule mmoja ambao unatakikana tuukuze. Tukiswali Idi kwenye viwanja pamoja, tutaweza kuwa na meseji moja ambayo kila Muislamu akiondoka pale ataondoka ana meseji muhimu. Kwa hivyo tusiwe ni watu wa kufanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani, siku ya Idi ikawa ndio kuugura misikiti, la, bal tuwe ni watu wenye kufanya ibada ndani ya Ramadhani, na tukimaliza Ramadhani tufunge sita, na tukimaliza sita tuendelee kufunga saumu za sunna Jumatatu na Alhamis. Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.